Leo tuko katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 17. Leo siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2019. Mithali 17 ina jumla ya mistari 28, na kama tulivyosema kitabu cha Mithali ni kitabu kinachotufundisha maisha ya kila siku ya hekima. Biblia yote inatufundisha maisha ya kila siku. Lakini kitabu cha Mithali kama kilivyotengenezwa kina lengo hasa ya kutufundisha namna ya kuishi na rafiki, namna ya kuishi na majirani, namna yani ni maisha ya siku kwa siku. Na ni kitabu muhimu sana kama tulivyosema ni vizuri mtu unakuwa umesoma zile Mithali. Sehemu nyingine Mithali ziko 31, kuna Mithali ya kwanza mpaka Mithali ya 31 sura hizo. Watu makini huwa kila siku katika Mithali 31, kwa sababu miezi mingi na 31 kila siku inakuwa na mithali yake. Na ukirudia siku nyingine unaweza kaamua ukasema leo ni mithali, labda leo ni tarehe 24. Ukasema nitakuwa leo nyumbani nitakuwa nasoma mithali ya 24. Tarehe 24 ya mwezi ujao ukisoma tena utakuta kuna vitu uliviacha kwa sababu mistari inakuwa ni mingi. Kwa hiyo leo tuko katika Mithali 17. Mara nyingi mithali kama ilivyo tumekuwa tunaona mara nyingi inatufundisha kama tulivyosema maisha kila siku. Vitu inatumia maneno sana hekima. Inatumia maneno sana elimu. Inatumia maneno sana upumbavu, ujinga, mwana mpotovu, mwana mwenye kumcha Bwana, maneno ya namna hiyo. Leo hii katika nyakati tunazoishi kwa kweli katika vitu ambavyo vimeharibika na ni makusudi ya shetani ni kujaribu kuwaharibu watoto. Na kwa nini anaweza kufanya hivyo? Anafanya hivyo kitu rahisi sana. Anaonyesha zile katuni zote. Unaona kwenye katuni utakuta labda kuna binti ameolewa na mnyama, basi wanazoea. Leo hii kwa mfano Ulaya kuna wanawake wanaolewa na mbwa. Sio kitu cha ajabu sana. Tena wakati mwingine anaenda paka kwenye makanisa yao ya ajabu unakuta kabisa wamefungishwa ndoa. Lakini achana sasa kuna wale wengine ambao wanatenda matendo ya ajabu katika nyumba zao. Kwa sababu ni vitu ambavyo vimeingizwa kwenye akili zake akiwa bado mdogo. Kuna TV. TV ina vitu vingi. Wavauchi wote utawapata kwenye TV. Kuna mashuleni watoto unakuta sehemu kubwa mtoto anaamka saa 12 anarudi saa 2 usiku anashinda huko. Huwezi kujua ni nini anachosoma. Anaweza kapewa maarifa ya duniani ndio, lakini kwa sehemu kubwa upotovu huko pale. Watoto wengine wanatoka familia za kichawi, wanatoka katika familia za wajivuni, yani vitu vingi vingi. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, kwa sababu mtoto hakai karibu na wazazi, na sio wazazi wote wenye ule ufahamu. Kwa sababu na yeye hakuwahi kupewa ule ufahamu. Kwa hiyo unakuta kwamba ni shida juu ya shida, ni matatizo juu ya matatizo, na shetani amejitwalia utukufu wake wa gizani kwa kuweza kuicheka dunia akianzia na wadogo na watoto wadogo na vijana. Na tumeona mara nyingi sana kwenye kitabu cha sura zilizotangulia za Mithali, tumeona mara nyingi sana anatumia neno mwanangu, zisikilize njia zangu. Mwanangu ni kitabu muhimu sana katika kulea watoto. Sasa tukianza na mstari wa kwanza, ni vizuri tukijue. Mstari wa kwanza anasema ni afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na ugomvi. Mego ni nini? Naamini hakuna mtu anayejua hapo. So sio Kiswahili kilichozoeleka. Na sidhani kama ni Kiswahili kinachotumika popote pale. Lakini kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuweza kusoma na vitabu vingine, nimesoma katika Biblia kweli, katika Biblia King James inaeleweka zaidi. Mego ni kitu cha kumega, cha kutafuna. Inaweza kuwa kama kipande cha mhogo, inaweza kuwa ni kama unaweza kusema kama kipande cha mkate, inaweza kuwa ni kama kikafu keki, yani kale ka chakula ka kutafuna tafuna kadogo dogo. Kwa hiyo nasema ni bora kuwa na kuweza kula ka chakula kadogo ka kutafuna Ukawa katika hali ya utulivu, ukawa katika hali ya kumcha Mungu, ukawa katika hali ya utaratibu unaompendeza Mungu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Kuna nyumba nyingine ambazo unakuta kwamba karamu haziishi. Ni sherehe juu ya sherehe, ni yaani unaweza kukuta vyakula labda ni 50 ndani ya, yani Ndani ya siku ni kula tu, kula kufanya nini, mara inatoka hiki, kimetoka hiki, mara kuna nini, si kuna nini, vitu vingi. Na ndiyo dunia inavyovitafuta. Na ndivyo Wakristo wanavyovitafuta. Wanatamani na wanatafuta kwa bidii kuweza kuwa na nyumba zilizojaa vitu lakini ambazo hazina utulivu. Mungu anasema ni mara mia na ni jambo la kuingiza katika akili zetu. Tunachokitafuta ni nini? Ni bora tuwe na utulivu, na utulivu unatoka kwa nani? Anasema amani mimi nayo hapa. Yesu Kristo anasema hakuna awezaye kuondolea. Ni amani, ni katika huwezi kusema kwamba ninaepuka kuwa na vitu vingi na karamu lakini ukajiepusha na Mungu vile vile. Hapana. Nyumbani kwa maskini asiye na vitu, asipokuwa na Mungu utulivu vile vile haupo. Kwa hiyo hapa anachotuambia ni mara mia, ni afadhali, ni bora, ni maradufu kuwa na Mungu, kumsikiliza Mungu, kutembea katika nyua zake, kutembea katika neno lake, kusimama katika wokovu kuliko kufanikiwa kimwili alafu ukawa katika hali ya kutupatupa na kurushwa na misukosuko na uchafu na maovu ya ulimwengu huu. Ndicho anachosema katika mlango wa 17 mstari wa kwanza. Anatoka pale mistari kama hii tunaweza kuisoma pia katika, ngoja tuone kama inapatikana. Okay, twende mstari wa pili. Lengo la kitabu chenyewe siku zote imekuwa ni mtoto. Anasema mstari wa pili anasema hivi. Tumeona kwamba Mungu anatuambia ni mara mia tuwe na kidogo. Biblia inasema sehemu nyingine tukasema. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 6 6 6 na kuendelea. 6 mlango wa 6, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 6 na kuendelea. Anasema kuridhika pamoja na utauwa kwa faa sana. Mungu anatutaka nini? Make huyu anaishi katika nyumba ya karamu yenye kujaa kila kitu, yenye masherehe isiyoisha. Unaona unasikia siku kuna ngoma, mara si leo kuna maulidi, si kuna nini, watu wanajifurahisha tu. Ulimwengu wa namna hiyo wa kuwa na vitu vilivyotosha na kuzidi. Lakini Biblia inasema ni bora hatutaenda kule lakini nimeutamka. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 anasema utaua pamoja na kuridhika kwa faa sana. Anasema kwa sababu chanzo, twende pale. Si vizuri tuhubiri nusu nusu. Twende pale. Twende mlango wa 6 wa Timotheo wa kwanza, tusome ile mistari kwa pamoja. Anasema hivi. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari ule wa tulisema kuanzia 6 pale. Anasema hivi: walakini utaua, maisha ya utakatifu, maisha masafi ya kumcha Mungu pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tunaridhika na hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 14 anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Unaona kwamba anachokiongea katika Mithali ndicho hicho anachokiongea katika Timotheo. Mungu anasema ni mara mia uwe na kidogo, uwe na Mungu kuliko kuwa na vingi ukawa huna Mungu. Ni mara mia vile vile uwe na vingi na Mungu vile vile kuliko kuwa na kidogo afu ukawa huna Mungu vile vile. Kuna watu wengine wanataka kwenda kwa Mungu ili kusudi Mungu aweze kuwabariki. Anakuambia anataka tu akae katika matatizo yake. Hiyo nayo yani kote kote ni kubaya. Kikubwa ni tuwe na Mungu. Sasa kitu kitakachoongezeka pale hakijalishi sana. Ukiwa na Mungu, ukawa na utakatifu, ukawa na kumcha Mungu, ukawa na wokovu, juu yake atakachokupa mshukuru Mungu. Akikupa kidogo mshukuru Mungu. Akikupa kingi mshukuru Mungu vile vile. Ndicho Mungu anachosema. Mlango wa 17 tunaendelea tunarudi kwenye Mithali sasa. Mithali 17:2 anasema mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu, tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu. Huo ni mstari wa kukalili sana. Hata katika maisha ya kawaida, ili neno lina maana mbili, na maana ya mwilini na ya rohoni. Maana ya mwilini ni ipi? Maana ya kawaida kwamba unapo mtu unaweza kukuta ana watoto lakini Ni watoto wapumbavu. Na ndio watoto wa dunia hii sasa hivi ni wapumbavu. Watoto wasiokaa chini na kumsikiliza Mungu na hawaendi wenyewe, wanapelekwa na wazazi. Wanapelekwa na walezi. Lakini anasema hatimaye sasa akitoka kama ni mpumbavu ni mara mia ya mtumwa, mtumishi katika nyumba ambaye anamcha Mungu, baadaye anapewa na urithi katikati ya watoto kwa sababu anamcha Mungu. Kwa hiyo haijalishi mtu amezaliwa sehemu ile au hakuzaliwa, ni thamani ipi anayoileta pale. Ndicho anachosema. Na kwa mfano ukisoma katika twende katika Mathayo. Sasa maana ya roho ni nini? Maana ya roho. Twende kwenye Mathayo 10 Mathayo 8:12. Maana maneno haya kiroho ni yapi? Mathayo 8 mlango wa 8 wa Mathayo mstari ule wa 12, Biblia inasema Mathayo mlango wa 8:12 anasema hivi. Anasema nami nawaambia kuanzia 11 11 na 12, sentence inaanzia 11. Sema nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mungu anamaanisha nini hapa? Ile huku anaongelea katika mwili, huku anaongea katika roho. Hawa anaongelea na Waisraeli, wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka mpaka leo, Waisraeli mpaka leo. Kwa habari ya damu ukichunguza vinasaba wanaenda mpaka kwa Ibrahimu ndio. Lakini anasema hao watatupwa nje, wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka na wa Yakobo, alafu watu ambao ni kama watumwa, watu wa mataifa ambao walikuwa hawakuzaliwa katika ule mwito wa Mungu kwa Ibrahimu. Anasema ndio watakao kaa katika ufalme wa mbinguni. Ndiyo picha iliyopo mpaka leo. Wakristo wa leo waliomwamini Yesu Kristo kwa kweli, mimi na wewe, hatukuwa na nafasi, hatukuwa wana wa ufalme. Lakini Mungu alikuwa pia anajua kwamba alipojitwalia ule ufalme kupitia kwa Ibrahimu, alijitwalia taifa lake, alijua kwamba anasema mataifa yote yatabarikiwa. Kwa hiyo kazi ya Mungu, Mungu hakufanya kwa makusudi. Alifanya kwa njia zake, na njia za Mungu tuseme kweli hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Muda wote unaweza kukuta kuna jambo linaendelea, hujui Mungu anaweza kukuchukua. Kwa mfano fikiria wewe umefikaje Dar es Salaam. Anaweza kukuchukua akakutoa sehemu ulikotoka mbali, juu ya milima. Akakutembezesha njia ndefu, akaja kukufikisha Dar es Salaam. Kumbe alikuwa na mpango na wewe. Huwezi kujua. Ndicho alichofanya kwa Ibrahimu, alimtoa katika nchi ya mbali ya Uru. Akamleta katika nchi asiyoijua baba yake. Hapa akasema ndipo nitakapokubarikia. Nimefikaje huko? Nimefika huko kwamba Mungu ana kuna watu anawapa nafasi katika nafasi za kuzaliwa, lakini wakienda vibaya anasema hao wanatupwa nje, wanachukuliwa wengine. Hiyo ndio picha kubwa ya kiroho. Lakini hata katika maisha ya kila siku anasema mtoto, turudi pale, turudi katika Mithali 17:2, anasema mtoto atendaye kwa busara, mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu. Leo hii wana wa Kristo, Mkristo anayemwamini Yesu Kristo anahesabiwa ni mwana mbele ya kiti cha enzi kuliko uzao wa Ibrahimu. Na ndivyo ilivyo. Ambao wanajiandaa kumpokea mpinga Kristo, au ndio Wayahudi wa leo. Je, wao hawatapona wale watakaomwamini Yesu Kristo kama yupo? Kwa mfano mtu kama Paulo. Paulo ndo ni Myahudi, anasema mimi ni Mwebrania wa Ibrania, ni wa kabila ya Benjamini, lakini amwamini Yesu Kristo anahesabiwa haki sawa na mimi na wewe. Kina Petro. Kwa hiyo mtu hahesabiwi haki kwa sababu amezaliwa katika ukoo fulani, anahesabiwa haki kwa sababu amezaliwa katika ukoo wa Mungu na anatenda sawa sana mapenzi ya Mungu. Anasema pia atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu. Kwa hiyo anasema sisi ni warithi wa Ibrahimu. Biblia ndicho anasema. Ndio maana ya kiroho iliyo. Lakini hata katika maisha ya kila siku, mtu kwa mfano ana mali zake, ana mashamba, ana wanyama na nini, akawa na mtu mtumishi wake, mtumwa, anamtumikia akaenda kwa uaminifu. Siku atakapokuja kugawa urithi, anampa urithi yule mtoto mlevi, mgomvi, mharibifu, jambazi, hapa anaweza atasipate chochote. Ndio picha. Hiyo ni picha ya mwilini, lakini ina maana pia Picha ya rohoni. Naendelea, twende mstari wa tatu. Sasa tumeshaona hoja mbili. Hali ya kuwa na kidogo na kuwa na Mungu pamoja kuliko kuwa navyo vingi afu tusiwe na Mungu, au hali ya kuwa navyo vingi tuna Mungu. Muda wote kuwa na Mungu katika hali yote ile ni bora kuliko kuwa katika hali kinyume na Mungu. Na leo hii watu wengi wasio na Mungu pia wana shida. Wengi tu. Kwa mfano tulikuwa tunasema na mara nyingi tutarudia, warokole wengi ndio maskini. Kwa sababu wanajidanganya kwamba wana Mungu, wanaenda wanavunja sheria zake, wanavunja njia zake, wanapata wokovu vipande vipande, wanasema wameokoka wakati hawajaokoka, alafu wanakosa pa kusimama. Kwa shetani wanakosa, kwa Mungu wanakosa, wanabaki hivi hivi. Kwa hiyo Mungu anachotutaka nini? Tuzikamilishe njia zetu, tujithibitishe kwa Mungu wetu. Neno la wokovu wetu tuthibitishe. Njia zetu tupende kusikia. Siku ya mahubiri kama hivi tukutanike, tusikie neno la Mungu. Neno la Mungu muda wote lina thamani, lina faida, linatutoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Anaendelea. Tusome tulikuwa tunasema habari za mwana. Habari za mwana mstari wa pili zinapatikana pia katika sura hii. Twende mstari ule wa 21. Anasema hivi. Aza tuko kwenye Mithali 17, twende 21. Tulikuwa mbili tunasoma pamoja na 21. Anasema azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha. Kwa hiyo lazima pia tulijue kwamba Mungu ametupa. Biblia inasema katika Zaburi ya 127 anasema uzao ni anasema ni thawabu kutoka kwa Mungu. Na kwenye Biblia watu waliokosa uzao walikuwa wana majonzi mengi, wana masikitiko mengi. Lakini mwandishi wa Mithali akivuviwa na Roho Mtakatifu anakumbusha kwamba haiishii kumzaa, inatakiwa pia na kumlea atoke kwa mpumbavu. Anasema akiwa mpumbavu inakuwa ni huzuni. Sasa unapata kitu cha thamani baada yake kinakuletea huzuni. Ni sawa na watu leo anaweza kaenda mtu akaanzisha biashara zake. Anakopa mikopo mikubwa si milioni 100 anaenda benki, baadaye ule mkopo badala ya kumzalishia biashara na faida unaenda unakuwa ni tanzi. Ndiyo picha yake. Lakini pia ni katika maisha ya kila siku. Unaweza ukapata kitu badala ya kuwa cha faida cha thamani kinakuwa ni hasara. Kwa hiyo anasema azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe. Maana yake ni nini? Hebu amshe huyo hapo. Maana yake ni kwamba kimsingi kwanza hakuna mtu anaweza elewa kama mpumbavu. Ni nini tunachompa Mungu? Kama Mungu ni nini tunachompa mtoto? Mtoto akizaliwa ukimfundisha njia ya hekima anakuwa na hekima. Leo hii makanisa mengi unakuta watoto hawajaliwi, hawafundishwi, hawajui neno la Mungu, alafu anataka atoke pale awe na hekima. Haiwezekani. Haiwezekani. Na leo watu wanacholenga ni kupata kuhakikisha sio amepata elimu, sio amemaliza form 4, amepata hata kama atapata division 0 whatever mradi anaenda tu na masomo ya, nani. Lakini leo hii hata hao wazungu wenye elimu nyingi, wenye ugunduzi mkubwa, leo hii mbele ya Mungu wanaonekana sehemu kubwa, sio wote, lakini wanaishi matendo ya kipumbavu. Ndio mashoga. Leo hii watu unajua kwa mfano watu wanaamini kwamba labda uchawi ni wa Kiafrika, lakini matendo makuu ya uchawi mengi kama vile wazungu wanavyotuzidi sayansi ya mwilini ya kawaida ya kiujuzi na teknolojia, ndivyo walivyotuzidi pia na uchawi. Hivi unajua kwamba hata ule zile wanaziita mazingaombwe yale. Mazingaombwe mengine hata haya ya Kiafrika mengi na yaliyo mengi karibu yote yamevuviwa na nguvu za kishetani. Leo hii mpaka watu wanaenda kufundishwa degree za mazingaombwe kwenye vyuo vikuu. Lakini wanachofundishwa wanafundishwa kitu kinaitwa wizardry, uchawi. Sasa tumefikaje tuko? Tumefika huko kwamba kile ambacho dunia inasisitiza, mtoto mpe elimu. Unaweza kumpa elimu akawazidi hao wazungu na Wamarekani wa mabara yaliyoendelea.
Lakini kwa habari ya upumbavu mbele za Mungu ni wapumbavu. Na Biblia inatumia neno upumbavu, unaweza kusema kwamba labda mbona unatumia neno baya. Ni umu yako mengi sana kwenye sura ya leo na sura iliyopita na ijayo. Yapo tu. Kwa hiyo anasema mstari wa 21 anasema azae mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba mpumbavu hana furaha. Hili neno ukilisoma unaweza kuona neno tu la kawaida kawaida, lakini Mungu analiweka humu kwa makusudi ili kwanza ukisha kuwa naye ameshakuwa mpumbavu. Kuna vitu vingine havirudi nyuma. Ni mara mia anasema ni bora kurekebisha ufa kuliko kujenga ukuta. Mungu anapoweka mstari kama huu anasema kwamba kwa sababu akishakuwa mpumbavu huwezi kumrudisha nyuma. Mara nyingi mtu akishakuwa mharibifu, kwa mfano mtu ameenda amekuwa teja, huwezi kumgeuza. Teja haliponi. Leo si utasikia kuna nyumba sijui za nini rehabilitation na nini, hapana, ni kujidanganya. Na wengine unakuta wanafanya uteja ndani ya zile nyumba. Shoga halirudi nyuma. Binti akishaanza tabia za umalaya hawezi kaacha. Atakuwa vile vile. Sasa Mungu anasema kabla hujapata huu msiba ni mara mia umfundishe hekima ya Mungu akiwa bado mdogo kama hawa. Ndicho Mungu anachosema. Kwa sababu vitu vingine havirudi nyuma. Kuna vitu vingi katika maisha sio rahisi havirekebishiki. Mfano hata kitu kama kujenga nyumba, unaweza ukaikosea kujenga nyumba, ile nyumba ukajikuta inakupa shida. Huwezi ukawa unaibadilisha. Vitu vingi vikishatokea ni ngumu sana kubadilisha. Vipi kitu kama ndoa? Inaweza inajengwa, ikijengwa mara moja inaharibika. Watoto wanaharibika. Hata elimu, mtu anaweza kaenda kasomea kitu fulani, hicho hicho alichokishika ndo hicho hicho. Kwa hiyo mara nyingi kabla hatuenda katika maisha yetu ya kila siku katika vitu, lazima tuangalie msingi tumeanzia wapi. Ndicho anachosema azae mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe. Unaweza kufikiri kwamba ni kitu tu ambacho utakibadilisha, pana. Kikishaharibika kimeharibika. Maji yanamwagika unashindwa kuyazoa. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze watoto wetu kuwatengeneza wakiwa bado wadogo. Anaisoma pia katika mstari wa 25. Anasema hivi, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Usiombe, unaweza kusema sasa una uzoefu gani? Mimi nasoma maandiko ya Mungu. Lakini usiombe ukafikia katika hatua hii kwa sababu hairudi nyuma. Hairudi nyuma. Kuna watoto wengine unakuta wanawapiga wazazi. Kuna watoto wengine unakuta wanatukana vizuri tu. Baba, maneno tu, matusi. Usifikie hatua hii. Tusifikie hatua hii. Na dunia eneo hilo haina taarifa kabisa, imesinzia, inashughulika na mambo yake mengine, inashughulika na mali na utajiri na kujiinua na kiburi na vitu gani, lakini huku tusifike. Basi tutumie nafasi hii ya kupata maonyo ya Mungu mapema kabla mambo hayajaharibika. Na actually mstari huo unaweza kuusoma pamoja na mstari mwingine unaosema katika sura ya leo, anasema mstari wa 14 anasema hivi. Mstari wa 14 sura ya leo, sura ya 17 Mithali anasema hivi. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Ni mambo yote, kila matatizo ya dunia. Hata ugonjwa tu, magonjwa, kabla ugonjwa haujawa mkubwa ni rahisi kuzuia kuliko au kudhibiti kuliko haujawa mkubwa. Na picha hii ndio tuliyoona hata katika watoto kuwatengeneza wakiwa bado wadogo kabla hawawezi wakarudi wakaharibika zaidi. Na hata katika maisha ya kawaida ugomvi. Leo hii watu wengi ni Biblia inasema watu wanakuwa watu wa shari shari, watu wagomvi wagomvi. Yaani mtu uko tayari aje akunyang'anya na kitu chako na juu yake atake haki juu yake zaidi. Akutendee jambo halafu baada ya hapo anataka haki. Na ukitaka kulalamika mnafikishana mbali. Lakini Mungu anasema kabla mstari wa 14 ndo anasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa maji kutoboa penye maji. Yaani kwa mfano maji ukitoboa labda kwenye tanki la maji lenye maji mengi.
Unachoweza kufanya ni vizuri uyazuie kabla hajaanza kumwagika mengi. Yakisha toboka na kutiririka mengi yanaisha, huwezi ukazuia. Kwa hiyo Mungu anasema muda wote lazima tuzuie tatizo kabla halijawa kubwa. Ndicho Mungu anachotuambia. Na utawezaje? Ni kuendelea kusikia sauti ya Mungu, ni kuendelea kusikiliza mahubiri, kuendelea kusikiliza neno la Mungu, ni kuendelea kusikiliza mithali. Wiki ijayo yamkini tutakuwa kwenye okay, nadhani wiki ijayo tutakuwa na kipindi cha vijana peke yake. Lakini wiki inayofuata tutakuwa kwenye Mithali 18. Kwa hiyo tunaendelea kusikiliza maneno ya Mungu yanatuumba na yatuumbe sisi na watoto wetu. Watoto mnanisikia? Watoto mnanisikia? Sema ndio kwa sauti.
Ndio.
Mjitahidi na tutakuja kuona mistari mingine. Tusome mistari inayohusika na inayofanana na hiyo. Anasema mstari wa 17. Twende wa 17. Bado tunaunganisha hii hoja ya watoto. Mstari wa 17 anasema hivi: rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Mstari wa 18 anasema hivi: aliyepungukiwa na akili hupana mkono na mtu na kuwa mdhamini mbele ya mwenzake. Hii mistari miwili ni habari za urafiki. Uharibifu wa tabia mwingi. Uharibifu mwingi wa tabia ni unapitia katika urafiki. Kwa mfano tunasema mtu aliyeokoka kimsingi, mtu aliyemkiri Yesu Kristo. Ni aghalabu sana na ni mara chache sana awe na urafiki ulioshibana na mtu asiyeokoka, kwa sababu marafiki hufundishana. Marafiki wanafundishana. Kwa hiyo ukiwa na marafiki wabaya wasiokoka utaenenda katika hali ya kukosa kuokoka. Unaweza kusema kwamba inawezekana sasa huyu anahubiri kujitenga na dunia. Hapana. Unajua kila kitu kina, anasema ndege hii ni methali tu ya duniani ya kawaida. Anasema ndege wenye bawa wanaofanana huruka pamoja. Ukiona watu wako pamoja, wanaruka pamoja, wanatembea pamoja, huyu anakuambia ameokoka na huyu hajaokoka na wameshikana, anakuambia hawa watu wamefanana. Na hauwezi kusema kwamba wameokoka pamoja. Huyu anayesema ameokoka anadanganya. Kwa hiyo kwa habari ya tabia katika sura ya leo, mstari wa 18 anasema aliyepungukiwa na akili hupana mkono na mtu. Yaani mtu anamaanisha gani? Kupana mikono kama vile kushikana mikono, kama mmoja unampitisha juu ya bega lake na anapitisha bega lake. Ni mara mia mara nyingi upane mikono yako, mimi na wewe, na kweli ya Mungu. Watu wengi wanaharibika kwa sababu ya watu wa nje, watu wengine, watu wanaowazunguka. Na katika dunia ya leo, katika watu 10, 9 wameharibika. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kupana mikono na watu, mara nyingi utajikuta unaiga katika 9, utajikuta katika 10 utajikuta umeiga 9 mabaya, kwa sababu wabaya ndio wengi. Unasema oh, sasa huyu ameanza kuwasema watu. Hapana, Biblia ndio anasema. Anasema wengi, anasema njia inayo katika upotovu ni pana na wanayoona ni wengi. Kwa hiyo uwezekano wa kutoka kukutana na mtu mbaya ni mkubwa kuliko kutoka ukakutana na mtu mzuri. Na mtu mzuri utakutana naye katika hali kama hii. Mmekutana, mko mnasikia neno la Mungu pamoja, ndio unajua huyu ndio mzuri. Lakini watu wana tabia ya kwenda kutengeneza marafiki popote pale. Mungu hana maana kwamba tuwe, hajatuambia kwamba tuwatenge, tuitenge dunia, hapana. Dunia tutaishi katika dunia, lakini ile tabia ya kuanza kufundishana tabia, kuanza kufundishana mienendo, kuanza kupeana kama ushauri na mambo kama hayo, lazima kuwa makini. Na ndio sababu anasema aliyepungukiwa na akili unajikuta kwamba anapata msaada kutoka kwa watu wengine. Ni mara mia upate msaada kutoka kwa Mungu, kutoka katika neno lake, kutoka katika kanisa, kutoka katika mahubiri, na hawa wengine unakuwa nao. Unakuwa nao tu. Lakini msingi wako mkubwa, marafiki wako wakubwa, na ni vizuri ndani ya kanisa watu wakawa na tabia ya kujenga urafiki wa karibu. Hata ukipata shida anakuwa ni mtu wako wa kwanza. Na okay, labda tuendelee mbele kidogo, tutafungua mistari mingine baada ya hapo. Anaendelea mstari mwingine ni tusome mstari ule wa wa 3. Anasema hivi: karibuni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, bali Bwana huijaribu mioyo. Ni sura, ni hoja kama hiyo. Karibuni ni lugha ya kwenye Biblia, sijajua ameitoa wapi, lakini anamaanisha moto unao tumika kama kusafisha, kutakatisha madini ya fedha. Anasema karibuni kwa fedha na tanuru ni kwa ajili ya dhahabu. Dhahabu hii kusudi ing'ae, ile dhahabu unayoiona lazima ipite katika moto ichomwe. Lakini Mungu anasema, neno la Mungu anasema mstari wa 3 anasema bali Bwana huijaribu mioyo. Kwa lugha nyingine, fedha, dhahabu hii kusudi ijulikane iwe dhahabu ni nzuri, inapitishwa katika moto. Inapitishwa katika tanuru na madini. Lakini anasema mioyo yetu ili kusudi itakaswe ifanane na dhahabu lazima ijaribiwe na Mungu. Leo hii watu hawataki mambo yao yajaribiwe na Mungu. Mambo yanajaribiwaje na Mungu? Ni kulisikia neno la Mungu. Likaenda likainyosha. Kama ilikuwa moyo umeparanganyika, unafikiri uovu, unafikiri uchafu, Mungu anaenda analinyosha, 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 anasema anatukamilisha. Anasema mstari ule wa 4, anasema mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu na mongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Hapa naongelea nini? Maisha ya dhambi dhambi kwa ufupi. Yaani ndio anasema. Sema mtu wa maovu maovu hupenda kusikiliza midomo ya uovu. Hem tuirudishe katika maisha ya kila siku. Leo hii kati ya kusikiliza mahubiri kama haya, kusikiliza neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, vitu vinavyotuingia, na kusikiliza labda tamthilia kwenye TV na movie, ni ipi watu wa duniani watapenda? Movie na tamthilia, si ndio? Na wale waigizaji wa hizo movie tamthilia karibu wote, sio karibu wote kwa wote. Actually ni midomo ya uongo, ni watu wa ovu. Wanajiita kioo cha jamii lakini sio, ni kioo cha jamii iliyopotoka. Ndio anasema mstari wa 4. Anasema hivi, mtenda mabaya, watu wa dhambi, mtenda dhambi, mtu ambaye anapenda kuizoelea na kuishi katika dhambi, husikiliza midomo ya uovu, hupenda kusikiliza tamthilia, hupenda kusikiliza taarifa za habari, hupenda kusikiliza vitu vya namna hiyo, lakini sio rahisi apende kusikiliza neno la Mungu. Na ukiona kwenda kusikiliza neno la Mungu inakuwa ni mzigo kwako, inakusumbua sana, uzitafakari vizuri njia zako. Ujue kwamba bado uko katika ile kundi la pili. Lazima tutumie neno la Mungu kuipima mioyo yetu. Yaani ukisikia kwamba kusikiliza mahubiri kama haya, kuyafuatilia kwenda kusikiliza mahubiri inakuwa ni tabu, ni mzigo, ni usumbufu, ungetamani ungekuwa unamsikiliza Wema Sepetu anaongea katika ma TV ukasikia ndio raha yako, ujue kwamba uko upande wa giza. Maneno magumu kidogo eh? Magumu kidogo bwana, acha uongo. Magumu lakini Mungu anatutengeneza kila siku. Mungu anatutengeneza kila siku. Lazima tuwe tayari kutengenezwa na Mungu. Eh? Unajua mwanadamu akizaliwa kwa mwache hivi, usimfundishe mabaya wala usimfundishe mazuri, kwa mwacha tu, automatically anaenda kwenye mabaya. Ndio sababu huwezi kumwacha mtoto hivi usimlee usimfundishe ukategemea kwamba ndo sasa amjue Mungu, ampende Mungu, aishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Ataenda katika ulimwengu mchafu. Kwenye ulimwengu ndiko msukumo mkubwa ulipo, ndiyo njia pana, ndiko watu wanakoona. Lakini huku kwenye njia nyembamba kumesonga, hakuonekani, lazima kuna nini. Lakini anasema ukifika kwa Mungu, ukifika katika njia za Mungu, Mungu anakuthibitisha na kuimarisha. Anasema mstari wa 8 anasema amdhihakie, mstari wa 5 sorry, amdhihakie maskini msuta muumba wake, naye afurahia misiba hata kosa adhabu. Mungu anaongelea watu walio katika shida, watu walio katika matatizo. Leo hii dunia imeondokana kabisa na kuwafikiria watu wenye shida, wenye umaskini, wenye tabu, wenye nini. Inapenda kwa mfano hata mtu akifanya sherehe yake siku hizi, atatafuta watu wenye pesa wenzake ili kusudi ndio awakaribishe wale naye. Hawezi akakumbuka kuwatafuta maskini. Mungu anasema hapana, usifanye hivyo.
Anasema ufanyapo sherehe yako usiwaalike wale wenye fedha wasije wakakulipa. Nenda kawalike wale ambao hawana uwezo wa kukulipa. Ndicho Mungu anachosema katika neno hili. Anasema ili kusudi thawabu yako iwe kubwa mbinguni. Kwa anasema mtu ni tabia. Mungu akikuinua, huwezi kujua utakuwa wapi leo, utakuwa wapi kesho, lakini lazima muda wote umkumbuke maskini. Paulo anasema katika Galatia alipoenda kukutana na kina Petro na Yakobo na wale mitume wengine, anasema walimkumbusha wakasema, okay, nenda kapeleke injili kwa mataifa lakini usiwasahau maskini. Anasema na sisi ndiyo ilikuwa hasa fundisho letu la msingi. Kwa hiyo anasema hawakunifundisha kitu chochote kipya, ni Galatia 3 pale. Galatia 3 au 2 pale. Lakini ni neno la msingi sana. Tunaenda mstari ule unaofuata, mstari wa 6 ni huu unahusu watu wazima, wazee na vijana vile vile. Kwa sababu ukiwa kijana leo miaka fulani Mungu akikubariki sana. Kijana aliyebarikiwa na anabarikiwa na kuwa mzee. Kwa hiyo ukiona mtu mwenye mvi zake umtamani. Leo hii watu wanatamani wazee? Hapana. Lakini ukiona ujue huyu kakupita. Amezipata. Unaweza usizipate. Sasa mstari huu unawahusu. Anasema mstari ule wa 6 anasema wana wa wana ndiyo taji ya wazee na utukufu wa watoto ni baba zao. Huu mstari mzito sana. Yaani dunia leo imeondoka katika eneo hili. Kwanza anasema wana wa wana maana yake ni wajukuu, watoto wa watoto wako. Anakuambia ndiyo nini? Ndiyo taji ya wazee. Ukibahatika. Leo hii dunia inasema watu wasizae watoto. Watafute mali, watafute elimu, watafute upuuzi na ujinga na dhambi na mambo ya namna hiyo. Lakini Mungu anasema mimi niliyewaumba watu ili kusudi mtu anapokuwa na umri mkubwa amekuwa mzee, taji yake, taji ni kitu ambacho unakiweka hapa kinakutambulisha. Umepewa taji la mshindi namba 1, taji la Miss Tanzania ndio inamtofautisha na wengine kama okay, katika ulimwengu wao inawafanania. Taji ni kitu kama heshima, ushindi, umepewa taji na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mataji. Mbinguni tuna mataji, Mungu amesema tumeshaongelea mara nyingi na tutaongelea tena. Anasema sasa mtu anapofikia umri mkubwa ameshakuwa mzee, taji yake wala sio kusema ni zile mali zako. Ni watoto, ni wajukuu. Lakini dunia inasema hapana, watu wasizae. Watafute elimu, ujinga, upuzi. Watoto mnanisikia? Hivi vitu vitakuja wakati wenu. Vijana mnasikia? Hivi vitu vipo wakati wenu na haviko mbali. Na anaendelea sehemu ya pili ya mstari ule anasema hivi, na utukufu wa watoto ni baba zao. Leo hii ni chini ya nusu ya watoto wa Tanzania hii. Huko duniani ni zaidi sana, ni hatari zaidi. Chini ya nusu ya watoto wanaona baba zao. Lakini Biblia inasema kwamba ili kusudi mtoto apate utukufu lazima awe na baba. Leo hii watoto wanaozaliwa bila baba, nakwambia mimi ni mama si siku hizi kuna terminology inatumika duniani inaitwa single mother. Mama sijui wa peke yake si. Single mother, yani mama ambaye amepata watoto bila kujulikana amepatikana wapi. Hiyo kitu ipo haipo? Ndio inayotawala. Lakini anasema hii na leo hii watoto karibu wote walioharibika, sehemu kubwa ni kukosa malezi ya baba. Na wakati mwingine baba yupo lakini amekaa kama nani tu, kama geresha, si chochote si lolote. Ili kusudi mtoto akue katika utaratibu lazima baba asimame katika nafasi yake ili kusudi awe utukufu wake. Leo hii watu wanakuambia tunatafuta asilimia 50 kwa 50 ili kusudi baba asiwe na nguvu. Ndio unatafuta kuharibu. Ndivyo ilivyo. Okay, unaweza kusema kwamba sasa mbona mimi haya maneno sina neno nililonena peke yangu. Nimelisoma katika neno la Mungu. Mtu anakuambia mimi Bwana namwamini Mungu katika baraka za Mungu, katika nini? Ikifika sehemu kama hii anasema hapana, hiyo sio neno la Mungu. Upuuzi wa namna gani? Na sio upuuzi tu, ujinga. Na sio ujinga tu, upumbavu. Neno la Mungu ni moja. Huwezi ukapenda hili ukachukia hili. Ndio sababu Wakristo wengi si Wakristo si chochote.
Leo hii tulishasema na tutarudia, watu maskini kuliko wote ni Wakristo. Hasa walokole. Kwa sababu wanataka kumuongoza Mungu. Yaani badala ya Mungu yeye waongoze, wao wanataka kumuongoza Mungu. Mungu hii tunataka hii, hiki sawa. Hiki umekosea. Upuuzi wa namna gani? Tukitaka Mungu atuongoze ni mawili. Ni mawili. Ama Mungu atuongoze kabisa, tumsikilize kwa kila kitu. Ama dunia ituongoze, Mungu tumweke pembeni. Lakini hii tabia ya kusema mimi leo Bwana tunafanya nini, alafu kesho huko katika kuongozwa na dunia, lazima utapigika, utakuwa maskini kuliko wote. Utakuwa na maukimwi kuliko wote. Na utakuwa kichekesho kuliko wote. Mavazi yako yatakuonyesha kwamba ni kahaba. Kwa sababu Mungu hatujampa nafasi yake. Mungu lazima akae katika nafasi yake. Na Mungu kumpa nafasi sio kusema Mungu nakupenda sana. Mungu tubariki. Hebu twende tunapiga fungo na nini tunafunga siku 5 mfululizo. Hapana. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtalishika neno langu. Anasema sehemu nyingine anasema hivi katika Luka 6:26 anasema hivi, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na huku hamtaki kuyashika nisemayo? Hilo ndio swali la Mungu la msingi. Na hilo ni neno lazima tuliweke mbele kila siku. Kwa nini Mungu tumuite Bwana Bwana Mungu wetu wakati hatutaki huku akisema hili sitaki, hili sitaki. Haki kwa 50. Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Kama vile Mungu, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Leo hii tunasema Bwana, kesho na kesho kutwa baba anakuwa sio utukufu kwa watoto na watoto wanaharibika. Wanakuwa mashoga. Na nakuhakikishia hakuna mtoto anayeweza kulelewa na mama yake akaepuka, kama ni mwanaume akapona haya mambo ya ushoga, akapona mambo ya umalaya. Sio rahisi. Kwa sababu Biblia inasema utukufu wa mtoto ni baba yake. Ndicho Biblia inachosema. Angeweza kusema utukufu wa mtoto ni mama yake, hapana. Anasema utukufu wa mtoto ni mama. Mtoto kusudi atukuke lazima nafasi ya baba iwe pale pale. Biblia imesema, sijasema mimi. Dunia inasema kinyume. Dunia inasema hapana, sio hivyo. Sasa tuchague, tusikilize dunia, tusikilize Mungu. Sema mimi na nyumba yangu tutamsikiliza Mungu. Mimi na wewe tuliokaa hapa tutamsikiliza Mungu. Usisikilize matukano ya dunia. Usisikilize mashauri ya dunia, usisikilize hekima za dunia. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 15 anasema hekima ya dunia kwa Mungu ni upumbavu. Na sehemu nyingine anasema ni upuuzi. Dunia inapo ukiona sehemu dunia inasisitiza, mipango inasisitiza, sijui wale nenda katika neno la Mungu utagundua iko kinyume, imepishana. Tunaendelea. Anasema kwa hiyo anasema vijana ambao bado mnakuwa, hakikisheni mnapata watoto wa kutosha ili kusudi wana wenu waje wawe mataji kwa ajili ya baba zenu na mama zenu. Ili kusudi wana wawe na kuhakikishia mtu aliyefikisha umri wa utu uzima miaka 50, 60 na kuendelea, asipopata watoto wa watoto anajisikia huzuni mbaya sana. Asipopata wale wajukuu ndio taji lake, Biblia imesema. Lakini dunia ndicho inachofundisha? Hapana. Dunia inasema wewe bibi binti hakikisha umepata degrees zisipunguke 6 hivi. Na uweke na za form 4 na za form 6 zile degree vyeti. Lakini Mungu hajasema hicho. Mungu ameweka sheria, amesema tofauti. Je, huko nako ni kubaya? Kama hakutaingilia sheria ya Mungu sio kubaya. Lakini kama ndiyo chanzo cha kuharibu mpango wa Mungu basi ni kubaya vile vile. Anaendelea. Tusome baadhi ya mistari mingine nimeshairukia, mingine nimetanguliza kuisema, lakini tusome ile ambayo haina nani, hatujaisema sema sana. Anasema mstari wa 8 anaongelea kipawa, mstari wa 7 anasema maneno mazuri pia ni vizuri. Kama huna sababu ya kusema maneno mabaya. Kwa mfano neno upumbavu ni neno zuri au ni neno baya? Ni baya, si ndio? Lakini imetoka kwenye Biblia. Kama unalisemea kutoka kwenye Biblia katika kukemea, lile linakuwa neno zuri.
Na asiyelisema anakuwa anakosea. Lakini katika maisha ya kila siku hakuna haja. Kuna watu wengine unasikia kinywa chake. Pita humu barabarani mtaani. Unakuta mtu fulani anajulikana, si mama fulani, kauli zake ni mbaya. Na anasema ana kinywa kichafu. Lazima tuangalie maneno yote. Ndio mstari wa 7 anasema maneno mazuri anasema maneno mazuri. Okay, mstari wa 7 kwanza alikuwa anaongelea maneno, anaongelea habari ya maneno, lakini tuanze na anasema maneno mazuri hayapendezi kinywani mwa mpumbavu. Maneno mazuri ni maneno yatokayo kwa Mungu. Maneno ya dunia ni mabaya karibu yote. Lakini pia na kinywa turuke twende mstari wa 27 na 28 sura ya za leo. Ni mstari mizito sana. Hasa mstari wa 28 mstari muhimu sana. Anasema hivi, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Leo hii kuna watu wanajulikana kwa maneno, idadi ya maneno wanayosema. Kama ni maneno yasiyokuwa ya Mungu, punguza idadi ya maneno unayosema. Na mimi punguza na mwingine apunguze. Mstari wa 28 anasema hata mpumbavu. Huu mstari tuondoke nao, kila mtu aukalili. Mstari wa mwisho, mstari wa 28, Mithali 17 anasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Yaani mtu ambaye hana ujuzi, hana uelewa, hana hekima, hana uwezo wa kuongea maneno ya hekima, lakini akiwa mpole, unajua watu wapole wa Mungu haongelei upole kwa maana nzuri peke yake. Mungu anataka tuwe na, anasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kutulia na wakati wa kusema. Lakini kuna mtu mwingine maisha yake ni kubwatuka. Hapana, Mungu ndicho anachokataa. Anasema anasema kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza. Sasa Mungu anatutaka kama kuna haja ya kunyamaza tunyamaze. Kwa mfano mtu labda unakuta mtu ana jirani yake wanagombana gombana. Mungu anakushauri mara nyingi anasema nyamaza. Nyamazie mgomvi, jirani mgomvi. Anasema tuwabariki wanaotutesa. Ndio muktadha wa hiyo. Lakini anasema ni vizuri kujitahidi kuna watu wengine ambaye hana hekima lakini anataka mambo yake muda wote akwambie. Kwa mfano mtu anampelekea injili, unampa hekima ya Mungu maneno. Unampa mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuambia simama ni kwanza kuambia maneno ya moyo wangu. Maneno ya mwanadamu, anasema moyo wa mwanadamu umejaa sumu ya kufisha. Anaanza kukwambia, anasema mimi ninavyojua, unamwambia umeipata wapi? Anasema ni jinsi moyo wangu unaosema. Biblia inasema autumainie moyo wake ni mpumbavu. Biblia ndio inachosema kwenye Mithali. Mtu anaye utumainia moyo wake. Ni Mithali nadhani Mithali 21, 28 kitu kama hicho. Kama kuna mtu atakuwa ameipata. Anasema mtu autumainiaye moyo wake anasema ni mpumbavu. Yes, asante Yesu. Mithali 28:26 anasema hivi: mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Busara zinatoka kwa Mungu. Mwenye kutumainia moyo wake. Mjinga. Kwa hiyo Mungu anatutaka tunyamaze pale ambapo tunastahili kunyamaza, lakini tuseme pale tunapostahili. Kwa mfano, kusema maneno ya wokovu, injili, kuwapelekea watu injili. Mungu anatutaka tusinyamaze. Anasema nena sana, tusinyamaze. Lakini tusinyamaze katika ugomvi, katika mashindano, katika kelele na katika mambo kama hayo. Na actually naomba niseme hivi. Ni tabia muhimu sana kwa akina mama kunyamaza. Anasema moyo wa utulivu ni tabia, na vijana mnaotafuta wake na hasa wake. Leo hii watu wanataka wanaume, eti nampenda yule kijana bwana ni mtulivu sana mkimya. Maana yake kila chochote kitatokea uovu nyumbani kwake hata sema. Leo hii nyumba nyingi wasemaji wa mipango yote wanakuwa wanawake. Biblia imesema kinyume kimsingi. Ilichosema ni kinyume. Mnahisi kwamba nasema maneno yangu moyoni? Hapana. Anasema a quiet spirit, roho ya upole na utulivu ni kipimo cha mwanamke cha Mungu. Lakini pia kukimya na kutokuongea haina maana kwamba ndio ukamilifu. Pale tunapostahili, kwa mfano mtoto unamfundisha mtoto neno la Mungu, unamkemea, mama ni jukumu la mama pia na baba. Kwa hiyo Kuna mambo mengi tunaweza kujifunza leo katika hizi sura za leo na mengine tutakutana nayo. Bado Mungu ametupa nafasi ya kujifunza na tutajifunza na tutafahamu na ataendelea kutupa kuwa mwalimu wetu. Tukisonga mbele twende katika, kwa hiyo mistari ya mwisho kule tumeigusagusa iliyo mingi. Twende mistari ya katikati hapa, mstari wa wanasoma mstari wa 8, lawama mstari wa 10, mstari wa 10 anasema hivi: lawama hupenya moyoni mwa mwenye ufahamu kuliko mapigo 100 moyoni mwa mpumbavu. Naona Mungu anaendelea kutumia maneno magumu magumu, maneno mpumbavu. Yamo kwenye Biblia. Mjinga yamo kwenye Biblia. Lakini leo hii watu hawawezi wakasimama katika madhabahu wakayatamka. Yaani wanajifanya kuwa watakatifu kuliko Mungu. Mungu anasema kwa sababu wapumbavu wako duniani tuwaseme ili kusudi wapate hekima ya Mungu. Na neno likiandikwa litamke na lihubiri. Leo hii maneno kama ndio sababu Biblia siku hizi haisomi. Haihubiriwi kwa sababu watu hawataki kusikia maneno ya lawama. Mstari wa 10 anasema lawama hupenya moyoni mwa mwenye ufahamu. Yaani ukiona mtu Biblia maneno kama haya tunayosoma mengi, sura ya leo imekaa kila lawama. Imekaa kilawama. Maneno haya yanaweza kusikikwa na wewe na mimi kwa sababu tuna ufahamu wa Mungu. Lakini anasema mstari wa 10 huu anasema lawama inaweza kupenya tu moyoni mwa mwenye ufahamu kuliko mapigo 100 mioyoni mwa mpumbavu. Unajua watu wengi wanapigwa na Mungu kwa sababu ya upumbavu. Mungu anampa maneno hayasikii. Anamwambia neno hasikii. Baadaye Mungu anasema ngoja nikupe mapigo sasa. Na huo mstari tunasoma pamoja na mstari wa 11 anasema mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu, kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Mtu mwovu, mtu anayependa kuishi maisha ya dhambi, mwovu ni mdhambi. Anasema anapendelea sana, hapendi kusikia, anapenda tu kuishi katika uasi wake. Anasema kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Mjumbe mkali nini? Wakati mwingine magonjwa. Kwa sababu hapendi kusikiliza maneno mazuri, Mungu anamtumia mjumbe mkali, anaweza akamtumia magonjwa, akamtumia labda matatizo tu mbalimbali. Au kushindwa, yani anaanzisha kitu kinakataa ili kusudi afike sehemu fulani aweze kuisikia sauti ya Mungu. Mtu kama nani? Mtu kama Yona, kitabu cha Yona zile sura 4. Yona Mungu alimpa maneno yake akasema nenda akamwambie Yona, akakimbia. Mungu kabidi amtupe baharini aliwe na mnyama, aliwe na samaki, amezwe ili kusudi apate fahamu. Baadaye akaenda akakaa vizuri na Mungu, Mungu akafurahi. Kwa hiyo tusifikie hatua ya kufanywa kama Yona, tuwe tayari kusikiliza maneno ya Mungu mapema. Dunia haina furaha sana, dunia haina mvuto sana. Dunia inadanganya kwa kitambo tu. Dunia ina lakini watu wengi wa duniani okay, tuchukulie mfano. Watu walikuwa wanapenda, wanataka niwe kama mwigizaji wa kimataifa, niwe kama Kanumba. Sasa amewadanganya watu, yeye yuko wapi? Kuna mtu anapenda awe kama Kanumba leo? Hakuna anayependa kuwa na sikuombei na simuombei mtu anayetusikiliza. Lakini watu walikuwa wanapenda kudanganywa kama awe kama Kanumba. Awe kama nani, waigizaji wengi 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 wengi. Lakini mimi napenda niwe kama Yesu Kristo, niwe kama Yohana Mbatizaji, niwe kama Paulo, niwe kama Petro. Na wewe vile vile, kwa sababu anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa bado atakuwa naishi. Na yeye atakayeishi na kuniamini anasema huyo hatakufa kama Biblia inasema. Basi kwa leo tutaishia hapa, baadhi ya mistari mingine mingi tumeigusagusa. Mingine tutakutana nayo kwa sababu kitabu cha Mithali kina tabia ya kujirudia maneno kama yale. Mfano leo tumeona katika Mithali moja hii tunaenda tumeikuta katika Mithali 28, yamkini tukiwa kwenye Mithali inayofuata kuna baadhi ya mistari ambayo hatukuisitiza. Tumeisoma na tulipoanza kabla ya sura tulisoma sura yote kabla ya kuanza kuhubiri. Kwa hiyo maneno yale yamepita moyoni mwetu, lakini haya tuliyosikia kwa Mungu twende tukafanyie kazi na tumshukuru Mungu kwamba ametupa kibali cha kusikia, na tutaishia hapa sasa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kutupa neno lako. Wakati mwingine Mungu ni lawama, ni maonyo, lakini Mungu wa mbinguni ni heri kusikiliza lawama ya Mungu kuliko kusikiliza pongezi za ulimwengu. Baba, asante kwa kila mmoja aliyehudhurisha. Asante pia kwake yeye anayetufuatilia kutokea mbali katika video hizi.
Mungu wa mbinguni, tunaomba baraka zako zikatufunike leo na kesho na milele. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba amani yako, tunaomba Mungu wema wako katufunike mfalme. Tunaomba uhai na uzima, tuepushe na magonjwa, tuepushe na kushindwa, bali tujaze moyo wa matumaini katika kutumainia wewe Yesu Kristo mfalme wa ajabu. Baba, tunakushukuru katika yote, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeenda kupokea. Amen.